Kuna kawaida, kuna desturi fulani ya wamama.
Mm.
Na hii ni duniani kote. Wamama, mgeni akiwa anakuja basi ule kuku achinjwi, kama ni mbuzi achinjwe.
Inakuwa ni maalum.
Ehe, hii ya mgeni jamani.
Mm.
Umeona mambo haya?
Yeah.
Sasa utakuta labda baba au watoto walikuwa wanataka kweli kula hiyo mboga, lakini sasa si ndo hatuwezi kuipika kwa sababu ni ya mgeni, unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa bwana mjomba, mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la John Rugala mwenye umri wa miaka 45 huko nchini Kenya amejiua.
Mm. Mm.
Kajiua mjomba kwa sababu gani?
Mhm.
Mke wake kakataa kumchinjia kuku ambaye huyo kuku alikuwa anadaiwa kuwa anatakiwa apikiwe binti yao ambaye anakuja yuko safarini.
Ah, ah. Ngoja, kuku aliandaliwa kwa ajili ya binti yao ambayo ni mgeni, na mzee naye akawa anataka hicho kitoweo.
Ehe. Hiyo kuku yani ichinjwe ale yeye.
Mama akakataa kwamba tumemwandalia mtoto,
Tumemwandalia mtoto, hii ni ya binti yetu.
akajinyonga.
Kajichoma moto.
Sasa nafikiri hapo ni spirit kwanza, yani ni roho chafu. Cha kwanza huyu baba aliingiliwa na roho ya mtoto kwanza, yani roho ya katoto kadogo ilimuingia kama katoto ka mwisho, akasusa. Unajua mtoto mdogo ukimnyima kitu anakasirika.
Umeona mjomba?
Jamani, hizi si nani tunakulaga Dubai hizi. Mtu unajua kweli unaenda unaweza hata uende usema ni mimi na hamu ya kuku, basi mtu mwenye ka 5,000 hapo anisaidie nikale nani mtaa wa pili.
Kaunguza nyumba na yeye kajichoma ndani.
Hiyo ni spirit of nani ya utoto wa mwisho, unasusa unaenda hadi kujiua. Yaani aliingiliwa na spirit mbili mjomba.
Umeona, yani kaingiza familia kwenye matatizo makubwa, kachoma nyumba, ni kuku tu, kitoweo kuku wa 20,000 sijui 15,000.
Mtazamaji, vitu vingine tu tunaomba Mungu, yani shetani anatuwinda, ametumia kuku.
Kuku.
Shetani ametumia kuku kuleta kifo ndani ya nyumba.
Alafu wiki hii mjomba, nikwambie kitu.
Tena kuku ya mgeni. Mm.
Wiki hii mjomba imekuwa na mambo mengi. Nimeona kuna clip inatembea mtandaoni.
Mm.
Kuna kijana mmoja amejiua Lindi kwa sababu watu wanamvuruga.
Yaani anavurugwa na nini?
Yaani watu wanamvuruga, watu tu yani hawaelewi elewi wanamvuruga, kwa ameamua ajiue.
Kwamba anasema watu wananivuruga na mimi najiua.
Yaani wananivuruga na mimi kwa kaamua kujiua.
Jamani, kwani tunavuruga watu? Kwa nini tunavuruga? Mtu anasema mimi nimevurugwa, unanivuruga kwa unajiua.
Watu wananichanganya, kwa ameamua ajiue.
Tuko kwenye ulimwengu.
Mwanafunzi mwingine wa kidato cha tatu.
Mm.
Wiki hii hii ninavyoongea na wewe, kuna watu yani wengi wamejiua.
Mm.
Mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu sio ya sekondari
Mm.
Lumbira hii iko mkoa wa Songwe huko. Sawa.
Mm.
Na yeye ana umri wa miaka 16, Jafari anaitwa. Kajinyonga na tai.
Na sababu?
Sababu kuhamishwa shule.
Yaani alihamishwa shule akaona vya kazi.
Alitaka ahamishwe shule na wazazi.
Mm.
Sasa yaani wazazi wake walitaka kumhamisha shule. Kwa hiyo kijana huyu ni kama alikuwa hataki. Unaelewa?
Mm.
Ehe, kwa sasa amejinyonga, wamekuta kijana huyu amening'inia kwenye kenchi za maabara ya shule hiyo.
Walifuatilia kujua sababu, kwa sababu mpaka mtu anajua.
Ameacha barua.
Amesema mimi nimejinyonga kwa sababu sikutaka kuhama shule ile.
Kwa sababu ya kuhamishwa shule.
Sasa wangekuwa wanafuatilia zaidi, mfano kipindi anakataa, wangemhoji. Unajua wakati mwingine watu wakae na watoto mbele, kwa nini mwanangu? Inawezekana amepelekwa shule nzuri zaidi. Umwambie kwa nini mwanangu hutaki kwenda hii shule? Kuna nini kwenye hii shule yako? Inawezekana kuna siri kubwa angeitoa. Alikuwa ni wa kiume.
Jafari.
Unaweza kupata pale kutakuwa kuna siri, angesema jamani, hapa sitaki kutoka, kuna
Kuna ua nimeliona.
labda kuna ua, mnataka kunitenganisha na mpenzi wangu wa maisha. Inawezekana.
Kidato cha tatu.
Kipindi hicho na mimi kipindi nasoma soma nikiwa mdogo. Kuna shule nilikuwa nasoma.
Usiniangalie mimi, mwangalie mtazamaji umwambie mambo yako.
Mambo sio kuangalia kule. Nilikuwa kuna shule nilikuwa sitaki kuhama. Nilikuwa tu sitaki. Nilikuwa tu sitaki kuhama ile shule.
Ulikuwa tu hutaki.
Lakini hichi kitu ni very sad sana.
Yaani hutaki tu kwa.
Mtu anajua kwa sababu hataki.
Yeah, yani kuna watu wengi kwa kweli, this is very very serious. Kuna watu wengi wiki hii wamepoteza sana maisha na wengi wao wamejinyonga.
Usikute wengine. Lakini tu sababu ni ni nyingi.
Wamejiua.
Ukiachana kuwa hiyo bado nitaendelea pale pale msimamo wangu. Hizo waga ni roho. Spirit of death tunaitaga ni roho ya mauti, inaanza kumtangulia mtu, inamtengenezea sababu. Lakini kuna sababu nyingi. Labda shule aliyotoka, Labda kama ilikuwa ni boarding, alikuwa anakula vizuri.
Na huyo mzee wa miaka 45 ukajua kweli kwa sababu ya kuku.
Umempeleka,
Miaka yako yote, maisha yako yote ujala umekula kuku.
hiyo ni roho tu yani.
Ujue tu kwa sababu mke wao amekataa kukuchinjia yule kuku kwa sababu na binti yako.
Kuna watu inatakiwa wafike reality of Christ kwa ajili ya deliverance. Kuna mtu atajiua tu kwa sababu ya kumwambia sitaki kuja.